Nyumba, kwa rehema zake Mungu, kwa sadaka yake, wewe utakuwa shahidi. Maisha yake yatabadilika. Maisha yake yatabadilika. Na hii si sadaka ya kubahatisha. Hallelujah. Praise the Lord. Kwani nauliza swali, hawa punda walikuwa wapi mpaka watolewe sadaka ndio waonekane? Mungu alitaka kumbariki Sauli, akasababisha punda wapotee wa baba yake ili afike kwa mtumishi wa Mungu akiwa na sadaka, atabiriwe awe mfalme. Miaka mingi umekuwa na roho ya ushindani na ugumu. Naomba hiyo roho ivunjike ndani yako. Bwana kutengenezee wepesi ambao utasema maisha yangu nakataa hayatabaki vile alivyo. Nimeamua lazima kilichopotea hata kwetu kinarudi kwa ajili yako. Na nimalize sehemu ya kwanza nikwambie hivi. Bwana akianza kurudisha, hatarudisha zako tu, anarudisha mpaka za wengine zilizopotea. Bwana akiamua kurudisha, hatarudisha punda za Kushi wa mbari ya Benjamini, anakusababisha wewe kuwa mfalme, kuwa mtu mkuu sana. Angalia, aliyetuma kutafuta punda amefanywa mfalme, aliyepoteza punda amepata punda wake. Kwa sababu ya huyu aliyefanywa mfalme alitoa sadaka akatiwa mafuta. Na mimi nimekuja kukwambia, Bwana akianza kurudisha hata waliokuzunguka, neema hiyo itawafikia.